Mimi nikajua bodaboda atakuchelewesha. Haya, nakuja sasa hivi. Moja kati ya vitu ambavyo umenifurahisha leo. Ah, Rebecca umenifurahisha sana leo. Unajua hapo alipo sasa hivi anapapalika. Yaani ananengeneka hivi kama anakula tambi.
Nimemwona. Unaona?
Hebu fikiria. Mtu unamtaka kimapenzi, afu yeye anakuzungusha, anaingia hivi, anatokea hivi. Nini maana yake?
Usingemfanyia hivyo.
Ah, amenielewa. Na mimi lazima kidogo nimkimbie kidogo. Yaani ndio asili yetu wa Tanzania. Yaani ukishaona na yeye ameingia kwenye mfumo, unaona mvimbie. Huwezi amini nilivyokuwa naongea na simu naye pale. Kwanza alikuwa amini. Hey, mpaka anaingia kuoga.
Ongea na mimi na simu ulikuwa naye pale.
Hey, naingia kuoga. Ananiangalia, ananiuliza. Oh, kwa sasa hivi unataka kwenda kulala na mwanamke? Sasa kwani waga wakiingia geto mwanamke ana kazi gani?
Sio vizuri.
Hapa sasa hivi roho inamwenda mbio.
Namuona, nimemuona.
Sasa kama mtu unampenda, si unamkubalia tu mapema. Eh?
Singemfanyia hivyo na wewe.
Sasa nafikiri mimi ningefanyaje? Wewe mwanamke unamtaka, unaonyesha kila aina ya kitu ambacho wewe umekidhamiria lakini hataki kukuelewa.
Labda alikuwa anakufikiria kama
Unifikiria vipi? Ngoja nikwambie, huwezi kukaa mtu unamfikiria muda wote, unakaa unamfikiria. Sawa? Yaani huwezi kumfikiria mwanaume muda wote kama alivyokuwa ananifikiria. Mimi nikaona nijiongeze.
Vipi tena kwani?
Eh?
Vipi?
Ah, kwani vipi? Kawaida.
Sasa kwa sura.
Hebu na acha utoto wako.
Utoto gani?
Sasa Rebecca mpaka
Umeniomba nikusaidie, nimekusaidia vipi tena unavua nguo?
Nisikilize basi kwanza.
Hata mambo yako ajabu.
Sio mambo ya ajabu.
Kumbe nini?
Sikiliza. Unajua nyinyi wanawake ndio kama hayo iliyomtokea huyo huko. Mimi na tushakuwa wapenzi.
Tushakuwa wapenzi kitu gani? Mimi umeniomba nikusaidie, nimekusaidia. Umeniomba nikusaidie, nimekusaidia. Sasa mbona unavua nguo mbele yangu?
Kwa hiyo unataka kuniambia lengo lako la kunisaidia ilikuwa nini mwisho?
Kwanza kabisa baba yetu ametukataza. Baba yetu haruhusu kabisa. Yaani haruhusu kabisa yani. Kufanya mapenzi kabla hujaolewa, kabla hujamtambulisha mtu wako, haturuhusiwi.
Hivi katika hii nchi yetu ya Tanzania kuna mzazi ambaye anataka mwanae aanze tu kufanya mapenzi huko bila kutambulisha? Mabinti wangapi wameshawapa hapa wanaume huko, tayari washapasua spika na maisha yanaendelea, baba anajua.
Sio kweli, kusema kweli, kwa hiyo utanisamehe tu.
Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi najua mtu anapomsaidia mtu huwa anamsaidia jambo mpaka mwisho. Naamini huu msaada huu unanisaidia mpaka mwisho. Hebu acha mambo yako.
Hapana bwana, niache bwana.
Nisikilize.
Sio kweli.
Sio kweli vipi? Yaani hivi kweli unafikiria mtu tayari ushafika ghetto kwa mwanaume? Hivi ni mwanaume aina gani? Mimi nitaeleza nini? Wewe unataka nitie aibu?
Sio kweli.
Wewe hem niambie kitu gani ambacho wewe kinakufanya usinikubalie mimi tusifanye mapenzi?
Nakuomba usifanye hivyo. Sisi kwetu haturuhusiwi, baba yetu haruhusu yani.
Vipi? Kwa hiyo baba yako yuko hapa?
Hayupo, lakini yani sisi kwetu hiyo haruhusiwi, baba yetu haruhusu hilo kitu.
Baba yako haruhusu. Mimi baba yako haniruhusu. Mimi ninachojua wewe umekuja hapa, hapa ni ghetto na ghetto unajua sheria ya ghetto lolote lile, mwanamke akiingia kutoka ni issue. Alafu utaniibisha sasa. Yaani mara moja tu nielewe.
Hakuna kuelewa, sisi haturuhusiwi kabisa yani.
Yaani umeshaingia ndani afu unaniambia hairuhusiwi?
Baba ametukataza.
Ah, amewakataza.
Wewe kijana wewe. Wewe kijana, wewe. Mwanangu si alikwambia wewe haruhusiwi kufanya mapenzi na mtu yeyote? Sasa sikiliza kijana. Huyu mwanangu sasa hivi umeshamshika mwili wake. Na mimi taratibu za watoto wangu nimeshawatega. Sijui nikufanye nini hapo ili mwanangu akae sawa. Sasa we kijana umeshayakanyaga. Nitadili na vijana kama wewe ili wafundishwe kwa mtu yoyote yule.